Ni jarida la wikendi.
Popote pale ulipo duniani, tunakukaribisha katika jarida la weekend moja kwa moja kutoka makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA hapa Washington DC. Mimi ni Idi Ligongo.
Na mimi naitwa Nimrod Taabu kutoka runinga ya Citizen Nairobi, Kenya. Sasa leo tunajadili masuala yanayohusiana na mzozo, machafuko na mapigano ndani ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano ambayo yamepelekea mamia ya watu kuuawa, wengine kutoroka na hatimaye kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani, na wengine kutekwa nyara na hatimaye pia wengine kukamatwa, wakiwemo raia wa kigeni. Sasa je, kulikoni? Ndio masuala tutakayojadili leo.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Hivi karibuni kundi la waasi la M23 limerejea tena katika vichwa vya habari vya kimataifa, lakini wanaounda kundi hilo ni akina nani na kwa nini kuzuka kwao tena kumezusha maandamano, mzozo na hata wasiwasi wa kimataifa? Yafuatayo ni yale unayohitaji kuyajua kuhusu M23, asili yao na mzozo unaongezeka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi.
Jina la M23 linatokana na makubaliano ya amani ya mwaka 2009 kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi linaloongozwa na Watutsi la CNDP. Makubaliano hayo yaliahidi kuunganishwa kwa waasi katika jeshi la taifa na ulinzi kwa jamii za Watutsi, lakini haukutekelezwa kikamilifu na kusababisha uasi wa M23 mwaka 2012. Ingawa walishindwa mwaka 2013, kundi hilo liliibuka tena mwaka 2021 na kuendelea na uasi mashariki mwa DRC. DRC inaishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono M23 kunyonya rasilimali ambazo ni madini katika eneo hilo, madai ambayo Rwanda inakanusha. Ingawa ripoti za Umoja wa Mataifa zinaunga mkono shutuma za Kongo, mgogoro huo unafanana na vita vya zamani vya Kongo ambavyo viliua mamilioni ya watu na kuyumbisha eneo hilo. Huku mvutano ukiongezeka, jumuiya za kimataifa zinahofia kwamba mzozo huo unaweza kuzidi kuwa vita kubwa zaidi ya kikanda na hivyo basi kuzidisha maafa ya kibinadamu na kutishia amani katika eneo la Maziwa Makuu.
Asante sana Mkamiti Kibayasi kwa maelezo hayo. Naamini utakuwa umefahamu yale yanayogubika kundi hili la M23. Na leo hii ili kujadili suala hili kwa kina kabisa tunaye mchambuzi wetu Abdullahi Boru ambaye tutazungumza naye kutoka hapo Washington DC kwa njia ya Skype, lakini katika studio za Azam TV jijini Dar es Salaam Tanzania tunaye Dennis Yitbarek Konga na wakaribisha sana moja kwa moja. Tukianza na Abdullahi Boru, tumesikia katika maelezo hayo ambayo Mkamiti Kibayasi ameyatoa, lakini vile vile wiki hii tumeshuhudia kikao kikifanyika cha Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais Paul Kagame akitoa maelezo makali kabisa kwenda kwa Rais Cyril Ramaphosa, lakini vile vile Rais Felix Tshisekedi naye katika hotuba yake ya siku ya Jumatano ameweka bayana kwamba hatokubali kuona Kongo inavamiwa na kundi la M23 na wale ambao wako nyuma yao, yani akilishutumu taifa la Rwanda. Kwenda mbele, mwelekeo wa mzozo huu unakwenda wapi?
Kimsingi ni kwamba tukichukua hatua kadhaa nyuma, mzozo huu si mzozo ambao ni mpya, ni mzozo ambao umekuwa ukitokota kwa muda. Nilikuwa katika mji wa Goma mwaka jana mapema, na hata wakati ule ule ningekuelezea kwamba yale ambayo yanatokea leo si mambo ya kushangaza. Kimsingi ni kwamba baada ya mkutano wa jana wa kikanda ambao uliongozwa na Rais wa Kenya ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kanda ya Afrika Mashariki, hofu yangu ni kwamba mapigano hayo yanaweza kukithiri mpaka, na hivyo pia sio eti tu itasalia katika nchi ya Kongo, pengine pia katika mataifa mengine ya kikanda, sio tu ya maziwa makuu, bali pia mataifa ya kusini mwa bara la Africa, ukizingatia matamshi makali Rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame aliyoitoa baada ya hotuba ya Rais wa Afrika Kusini Bwana Cyril Ramaphosa ambao wanajeshi wa kulinda amani katika mashariki mwa Kongo.
Naam, nafululiza moja kwa moja hadi studio za Azam TV kwa mgeni wetu aliyeko kule, na swali langu hili linahusiana na kiini cha mzozo huu. Kutegemea yule unayozungumza naye, tunataka tujue ni yapi wanayotaka. Ukisikiza Rwanda kwa kushutumiwa kwamba imeshiriki katika kuchangia machafuko kule. Sasa swali la kujiuliza ni Rwanda inataka nini ndani ya DRC au mashariki ya DRC? Vile vile serikali zilizotangulia DRC na hata sasa zimedaiwa pia kuwa na mchango wao katika machafuko yanayoshuhudiwa katika mashariki ya DRC. Sasa lengo ni mkono wao katika mchango huu ni madhumuni ni yapi, malengo ni yapi? Tatu, kampuni ambazo zinadaiwa kuzoa madini katika taifa hili tajiri lenye madini mengi, je, yamekuwa na mchango gani katika machafuko katika eneo hili la mashariki ya DRC?
Jambo la msingi sana, niseme tu wazi kwamba jambo hili limekaa kwenye namna tatu. Namna ya kwanza ni historia, namna ya pili ni swala la kisiasa, namna ya tatu ni swala la kiuchumi. Na ukiangalia historia, watu wengi, na niseme ni sehemu ya watu wengi wanakuwa waipendi, lakini na ukweli kiasi kikubwa, kwa sababu hatukuwa sehemu ya hiyo. Ni suala ambalo limetokea, unaweza kuona kwamba kugawanywa kwa bara la Africa, himaya nyingi ziweza kugawanywa, na himaya mojawapo ambayo iliathirika sana ilikuwa ni himaya ya Rwanda, ambayo sehemu ya watu ambao walikuwa kwenye himaya moja waliweza kugawanywa, sehemu wakabakia kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ambayo sasa hivi tunasema ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sehemu nyingine wakawa kwa Rwanda. Kwa wale walioko upande ule, unaweza kaona kabisa kwa hakika kwamba wana haki zote za msingi za kuwepo katika ile nchi. Lakini sehemu ya pili ilikuwa ni swala la kisiasa, na tunaweza tukasema hii kwa uwezo kabisa kwamba ndani ya nchi ya demokrasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, swala la ujenzi wa kisiasa, ujenzi wa nchi halikuweza kukamilika, kwa maana ya kwamba mauaji ya waziri mkuu wa kwanza Patrice Lumumba yalisababisha kusiwepo na ile program au project ya kuweza kuijenga nchi kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anatamani iwe, kwa sababu hata wale waliofuata akina Mobutu Sese Seko walikuwa wana vitu vya kwao. Lakini sehemu ya tatu ni swala la kiuchumi. Sasa hii uchumi, sasa unazungumza leo, tutazungumza habari ya madini, lakini nani anachimba ya madini? Sababu Kongo, kama tungekuwa tunaona viwanda vipo, tungekuwa tunaona magari hapo, tungekuwa tunaona vitu vingi, lakini havipo. Nani anachimba? Ya maana kuna watu wanachimba haya madini. Kwa hiyo unakuta swala la kiuchumi sio tu uchumi wa Kongo, ni uchumi wa nchi nyingi za dunia hii. Acha hiyo, uje kwenye namna ambavyo jumuiya ya kimataifa kupitia maazimio mengi, ikiwepo hata kuanzisha kwa kikosi maalum cha kuleta hali ya usalama kule MONUSCO.
MONUSCO.
Imekaa muda mrefu, imekaa zaidi ya miongo mitatu, nini inafanya? Sasa ukiangalia yote hayo utagundua kwamba kiini kipo kwenye hayo maeneo matatu: uchumi, historia, lakini na siasa pia. Tukija kuangalia nafasi ya Rwanda, kwa nini Rwanda? Rwanda yeye anajaribu kuangalia kwa sababu kuna kikundi kimoja kinaitwa FDLR ambao hawa walikuwa na vinasaba moja kwa moja na ndani ya nchi ya Kongo na wanahusishwa moja kwa moja na yale mauaji ya kimbari, na wakakimbilia nchi ya Kongo, na wao wameshaweka mtazamo wao kwamba wanataka kuiondoa serikali ya Kigali.
LR.
Kwa mtu yoyote angeweza kufanya anachotaka kufanya Rwanda, kwa maana ya kwamba kutengeneza ukingo ambao utamfanyia yeye awe salama, hao wasiwezi kuja na kuingia huku. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sababu nzuri sana ya kuweza hata kuwasapoti hawa watu wa M23. Unaona kwa nini? Kwa sababu watamsaidia kuweza kuondokana na ile dhahama ambayo inaweza kuipata mara nyingi, au rabsha ambayo inaweza kuipata mara nyingi kupitia kwa hawa watu ambao wanatamani kuiondoa serikali. Naam.
Tukiangazia mkutano ambao umefanyika chini ya mwenyekiti wa Afrika Mashariki Daktari William Ruto, rais wa Kenya, akizungumza na Kagame, ili hali Felix Tshisekedi akikataa kushiriki mkutano huo. Kikanda, ili kuleta amani, nini kifanyike? Sasa ukizingatia kila mtu anataka lake.
Na ndo shida sasa inapokuja hapo, tuzungumze kweli, tumekuwa tuna mazungumzo mengi sana, tukirudi nyuma mengi sana. Ya karibuni hapa unaweza kukumbuka Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametengeneza hicho kitu. Tuna azimio la ambalo lilipewa nguvu na Umoja wa Africa kupitia Rais wa Angola, likijaribu kuwavuta karibu rais wa serikali ya Kigali na serikali ya Kinshasa waweze kuzungumza, lakini pia tumeona juhudi nyingi zikifanyika hapa katikati.
Yeah.
Kwa hiyo hata hii ambayo imefanyika chini ya mwenyekiti wa Rais Ruto, unaweza kugundua ni juhudi za kutaka tuzungumze. Sasa unagundua kwamba kumbe mazungumzo hayasaidii. Kama tumezungumza wakati wote huu inakuwa haiwezekani. Bado watu watarudi wataka kujua ni kwa nini, kwa mfano Tshisekedi amekataa. Kwa Sababu haikuwa inamtaka awepo yeye akiwa ni physically. Ilikuwa ni mkutano wa kutumia mawasiliano ya internet, lakini hakutaka kufanya hivyo. Ni kweli anasema ratiba zilikuwa zimeingiliana, lakini ni sababu ambayo inaweza ikadogoshwa sana kwamba labda alikuwa na sababu nyingine za msingi.
Naam.
Tukirudi kwenye kwa nini sasa anafanya hivi, mimi labda nadhani anatamani kutengeneza ile ushawishi kwamba labda afuatwe yeye na aulizwe zaidi kwa upendeleo pembe yake, naweza
Asante sana. Naam.
Sasa sogea zaidi.
kusema.
Ndio Idi.
Asante. Asante. Asante sana mtazamaji, bila shaka awamu yetu ya kwanza inakamilikia hapo kwenye kipindi chetu cha jarida la wikendi, lakini awamu ya pili inakujia hivi punde tu. Tunaendelea na mazungumzo mengi zaidi kuhusiana na mzozo ambao unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kipindi ambacho kinaletwa kwa ushirikiano wa VOA, Azam TV na Citizen TV. Usiende mbali.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natumu nilikuwa tafuta tu makuni.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natumu nilikuwa tafuta tu makuni.
Naam, karibu tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi, na kama unajiunga nasi unaangalia jarida la Weekend, na hii leo tunaangalia mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Eneo la Mashariki limekuwa na mzozo kwa miaka mingi kabisa. Mimi ni Idi Ligongo katika studio za Azam TV jijini Dar es Salaam tunaye Ivona Kamuntu, na katika studio za Citizen TV kule nchini Kenya tunaye Nimrod Taabu. Basi hivi sasa moja kwa moja tuelekee kupata maoni ya wakazi wa mji wa Goma.
Tunahitaji vita iishe kupitia mazungumzo, kwa sababu tunateseka sana. Mtusaidie sana nyie watu wa kupeleka habari. Hatutaendelea na kuishi katika hali kama na hii. Karibuni miaka 3 hii vita iko sasa, taifa inateseka, watu wanakufa, watu wanahangaika. Tunaomba watu waketi kwa meza moja, wafanye mazungumzo, vita iishe.
Wasiwasi inapita kipimo. Ya kwanza watoto hawaende kumasomo, ya pili circulation na mouvement inakuwa coupé. Vraiment hii hali ya hewa, hii vita inatugusa sana she bakaaji bote.
Goma tunahitaji ya kwanza iwe usalama. Wakati tutapata usalama, tunahitaji pia na nani, umeme, courant. Après umeme tutahitaji nini? Connexion, tupate connexion. Tunateseka sana. Ya kwanza ikuwe usalama, après ça tulale bien, après courant tupate nini? Connexion, yaani umeme.
Nam ni baadhi ya maoni ya Wanagoma wakishiriki pamoja nasi mjadala wetu huu. Konga, kama wakuu wa nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaamini katika mazungumzo pamoja na kushirikishwa kwa M23, kitu ambacho ni wazi Felix hataki kukisikia kwa sababu alishasema kabisa hawezi kukaa nao. Sasa nini kwa mazingira kama haya wanaweza wakautatua mtazamo huu na kuvuka kutoka kwenye machafuko ambayo hivi sasa yanaendelea, hususan hasa baada ya Rais Paul Kagame kuanza kurushiana maneno na Rais wa Africa Kusini Cyril Ramaphosa?
Unajua inashangaza sana kwanza kumsikia Tshisekedi hataki kuwaita hawa kwenye meza au M23, kwa sababu M23 hata jina lenyewe limetokana na mazungumzo ya kuleta amani kule. Ilikuwa ni Machi mwaka 2009, yes, Machi 23, 2009, ambapo hawa mwaka 2012 ndio wakaamua kulichukua jina na kulifanya ni sehemu yako, wakijaribu kuonesha kuheshimu yale mazungumzo yalikuwa pale. Kwa hata sasa hivi anapokuwa anakataa inashangaza, kwa sababu anatoa sababu kweli, ukifuatilia unaweza kusema ni za msingi, kwa sababu anasema hawa sio kama sio waende wapi, wakati wao wenyewe wana kila kitu, vinasaba vyote vinasoma vya Kongo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tija yeye kukataa M23 kuingia kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu wameshatuonyesha kwamba wameondoka kwenye kuwa kikundi kidogo cha kuleta alaba cha wanamgambo. Hili ni jeshi kamili ambalo linaweza likasababisha madhira makubwa, na limeshafanya hivyo, likionyesha kwamba uwezo wake uko kiasi gani.
Swali langu moja kwa moja basi naelekea kwa njia ya Skype kwake Abdullahi Boru. Swali langu ni hili: iwapo unaona kuna nia ya kutatua mizozo hii. Hapo awali Rais Tshisekedi alikataa usaidizi kutoka Kenya wakati mmoja wa majeshi ya Kenya alikuwa kule na akashinikiza kwa kishindo na kuilaumu Kenya kwa kushirikiana na wapiganaji wa M23. Hivyo basi ikabidi na kulazimu majeshi ya Kenya kuondoka. Hivi sasa tunaona ametafuta usaidizi katika muungano wa mataifa ya Africa yaliyoko kusini mwa bara hili la Africa. Na sasa hivi Kagame anashutumu Africa Kusini kupitia rais wake Ramaphosa. Sasa swali la kujiuliza ni je, pana nia yoyote kutoka kwa viongozi ya kutatua mzozo huu ama hakuna nia kabisa?
Shukran Nimrod. Kimsingi na nia itakuwepo, sio eti kwamba wakati mwingine wanapenda, lakini wakati mwingine viongozi hao na waasi wenyewe pia watashinikizwa waanze kufanya mazungumzo. Ningependa kuangazia masala mawili kuhusiana na swali lako. Mwanzo, matamshi na kauli ya Bwana Felix Tshisekedi haileti natija, kwamba iwapo utahitaji msaada, msaada huo utachukua kwa jinsi ulivyopewa. Sababu ya jeshi la kulinda amani ya Umoja wa Mataifa kuwepo nchini humo kwa kipindi hiki kirefu ni kwa sababu ya upungufu wa dola ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuingilia kati kwa wanajeshi kutoka kanda ya Afrika Mashariki ni kwa sababu ya upungufu ya serikali au nguvu ya kidola ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuingilia kati kwa wanajeshi kutoka Afrika Kusini, Malawi na mataifa ya kusini mwa Africa ni kwa sababu ya upungufu. Tukiweka hayo kando, la pili na la msingi ni kwamba serikali ya Rwanda iwapo inajihisi kwamba wale ambao wanaojulikana kama ndugu zetu wa Banyamulenge wanateswa sana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yeye anahisi uchungu wao, basi kwa nini asiwachukue waingie katika nchi ya Rwanda, ndipo tutatue tatizo hilo. Kingine ni kwamba matamshi ya rais wa Rwanda eti kwamba kama serikali ya Afrika Kusini inahitaji vita, sisi tupo tayari, inatoa sifa, taswira ambayo tuna historia fupi na tunaelewa jinsi ilivyokwisha, wakati ambapo jeshi ya mataifa manane yakiwemo kutoka Uganda, nchi ya Zambia, Zimbabwe, Afrika Kusini, Angola yalipochukua upande upande na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo karibu isambaratike. Kwa hiyo kando na kwamba mazungumzo haya wakati mwingine hayatoi matunda, tunayo pia historia nzuri ya mazungumzo kwenye meza ambayo yameleta natija. Ukikumbuka kwamba vita hivyo ambavyo nilivyotaja vilitatuliwa katika meza ya mazungumzo pale nchini Zambia. Kwa hiyo ni vizuri sana tusipoteze au tukufe moyo eti kwamba mazungumzo japo inachukua muda ndiyo njia ya pekee ya kuweza kutatua matatizo haya.
Naam. Naam. Boru, mimi ningependa kubaki na wewe hapo kutaka kufahamu nini ambalo unaona linaweza kuwa suluhisho. Maanake hivi sasa ukiangalia hii hali jinsi ilivyo, kama vile wazungu wanavyosema chakula kile cha spaghetti, yani mambo yako zaga zaga. Rais Tshisekedi anasema hili, Rais Kagame anasema hili, kuna mvutano DRC na Rwanda, hali kadhalika DRC inanyoshia kidole Kenya, lakini ndani ya EAC yenyewe vile vile Burundi hawaelewani na Rwanda, ambao Burundi nao wamechangia wanajeshi wake kwenda kutuliza huu mzozo kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa katika hali kama hii suluhisho linakuwa ni lipi hasa? Maanake tunaona mazungumzo yanaendelea, Umoja wa Mataifa umekuwa ukitoa tu maneno, mataifa makubwa kama Marekani, Umoja wa Ulaya na hata Umoja wa Africa. Nini suluhisho lake?
Asante sana ndugu Idi. Mazungumzo ya kutafuta amani si rahisi. Mazungumzo ya kutafuta amani huwa inachukua muda mrefu. Mazungumzo ya kutafuta amani wakati mwingine unachukua muda, na wakati mwingine tunajihisi kwamba mazungumzo haya basi yasiwe. Kama wanavyosema ndugu zetu wazungu, lazima uzungumze badala ya vita. Kwa hiyo mimi, mchakato ambao upo sasa ni mchakato wa Luanda ambapo unatatua matatizo kati ya nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwezi Disemba, Rais Kagame alikosa kuhudhuria mkutano wa kutia saini mojawapo ya mkataba huo. Mchakato mwingine ni mchakato ambao unaongozwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Mchakato huo unashughulikia swala ya mapigano kati ya wale ambao wanamiliki zana za kivita, ikiwemo ni pamoja na M23 na makundi zaidi ya 100 ambayo yanapigana katika eneo hilo. Kwa hiyo shughuli hizi mbili zote zinahitaji kupewa utashi wa kisiasa kutokana na viongozi wetu wa kikanda, viongozi wetu wa bara la Kiafrika na muungano wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, michakato hizi miwili ni lazima yapewe jeki na yapewe utashi wa kisiasa, ndipo waweze kutatua matatizo hayo kwenye meza ya mazungumzo.
Naam. Naam. Asante sana Abdullahi Boru. Mimi vile vile ningependa kujua wenzangu hapa, sisi kama wanahabari katika hali kama hii sijui masuala ya kuripoti yanakuwa vipi? Maanake Nimrod yuko Kenya, Rais William Ruto ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yupo kama mpatanishi. Ivona, tunajua kule Tanzania nayo Tanzania imechangia wanajeshi walinda amani wa MONUSCO, lakini vile vile wa kikosi cha SADC. Nimrod, hali kama hii inakuwaje katika kuripoti? Maanake naona kama mambo yanakuwa magumu sasa kama sisi wanahabari.
Naam.
Bila shaka nafikiri hata wale walioko DRC, mashariki ya DRC, wanaojaribu kutafuta habari pia wako katika hali ya hatari, lakini naamini kwamba mwisho wa siku hatimaye mazungumzo lazima yaandaliwe, na natumai kwamba Rais William Ruto akiwemo Rais pia Yoweri Museveni, Rais Samia Suluhu Hassan wataweza kujumuika pamoja na viongozi wengine kuwapatanisha Rais Paul Kagame na vile vile Tshisekedi wa DRC ili kuweza kuleta mazungumzo. Lakini cha mno pia nizungumzie hatari kwa wananchi wa kawaida, manake tunapofanya taarifa kama hizi unakutana na miili ya watu barabarani, maiti, watoto kuangamia, kama vile walivyozungumza kina mama hapo katika masuala ya kukusanya maoni kwamba watoto wanakosa kwenda skuli wakati huu. Tunazungumzia taifa ambalo ni tajiri mno katika masuala ya madini. Vipi sasa inakuwaje kwamba taifa hilo wananchi wake wanataabika badala ya kusherehekea matunda ya uchumi mzuri?
Nadhani kama walivyotangulia kusema Boru kwamba mazungumzo yawepo na utashi wa kisiasa, lakini sasa kwa wakuu wa nchi ya Afrika Mashariki wameonyesha nafasi yao kwa kiwango chao. Mwenyekiti wa Troika, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya mkutano, lakini vile vile mwenyekiti wa Afrika Mashariki Ruto amefanya mkutano. Sasa utashi huu ambao Boru alikuwa akitamani kuonekana, naamini huko ndani ya mabwana hawa wawili kuona kwamba kila mmoja akubali kupoteza 50%.
Naam, asante sana Ivona na Nimrod. Basi hapa ndo tunakamilisha jarida la weekend kwa juma hili. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wageni wetu Dennis Konga alikuwepo katika studio za Azam TV jijini Dar es Salaam, hali kadhalika Abdullahi Boru tuliokuwa naye kwa njia ya mtandao yani Skype, na kwa niaba ya mwenzangu Nimrod na Ivona, mimi ni Idi Ligongo kutoka hapa Washington DC. Tunasema asante sana kwa kuwa nasi katika jarida la weekend.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natumu nilikuwa tafuta tu makuni.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa, tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.